Usawa na kutekeleza majukumu yetu ya kazi kwa pamoja. Kimsingi, jinsia sio swala la wanawake, bali ni swala linalogusa maeneo yote katika jamii, katika masuala ya upatikanaji wa rasilimali, matumizi ya hizo rasilimali, umiliki na mgawanyo wake. Haya yataelezwa vyema zaidi na watoa mada wetu. Kimsingi ni kuhakikisha kuwa tunakuwa na jamii iliyo sawa na usawa na haki katika kufikia malengo yake bila upendeleo, bila ubaguzi, ule nimeutolea mfano huko nyuma, wala unyanyasaji wa aina yoyote.
Kabla sijamkaribisha Engineer Christian kwa ajili ya kutupatia neno la shukrani kwako Mheshimiwa mgeni rasmi, tunakushukuru. Nasema tu machache kwamba wewe ni mama. Katibu mkuu wetu ni mama, sio? Ni mwalimu, ni inspirational speaker, ni motivator. Ameonyesha potentials zetu, sio? Ameingia kutuelekeza zaidi kuhusu self awareness. Kuna namna tunayotakiwa tujitambue, umuhimu wa sisi. Kila mmoja amebeba jambo ambalo ni muhimu na ni unique, linamtofautisha na mwingine, na hizo ndio talanta ambazo kila mtumishi anayo.
Hapa sisi kama watumishi tunaoshughulika na sekta hii tuna jukumu kubwa la kuhakikisha kwamba tumetoa maji katika jamii na hakikisha kwamba maji yamepatikana ambayo yatatosheleza katika maeneo yote vijijini na mjini, na maji hayo sasa yanatusaidia sisi katika mambo mengi, na niongee sasa kwenye afya ya jenda zote.
Kuhusu ujumuishwaji wa masuala ya anuwai za jamii, na miongoni mwa ushawishi ni pamoja na zoezi tulilotoka kulifanya. Naamini sasa hivi wakati mkipewa fursa ya kuchagua kitu chochote, mtajifikiria zaidi ya mara moja na kuona wakina mama na wakina baba wanapata fursa sawa sawa, eh? Na kufahamu hali halisi ya ujumuishwaji wa anuwai za jamii katika wizara yenu. Na tumeweza kuona kutoka asubuhi hali halisi ikoje kwa upande wa viongozi, lakini hali halisi ikoje kwa upande wa watumishi kupitia zoezi tulilotoka kulifanya.
Sasa tujiulize, maadili ni nini? Kama mnavyojuavyo, hivi karibuni kuanzia waheshimiwa wetu viongozi, Mheshimiwa Waziri, Naibu Waziri, Katibu Mkuu, Naibu Katibu Mkuu wanatusisitiza sana kufanya kazi kwa kuzingatia maadili, kuwa na nidhamu, kuwa na utendaji bora, si ndio hivyo? Sasa ukiulizwa maadili ni nini, ni msingi, kanuni na taratibu zinazokubalika katika jamii au kundi fulani kama mwongozo wa mahusiano kati yao na namna ya kufanya mambo yao. Vile vile ni kama vile uaminifu, uadilifu, ukweli, uwajibikaji, staha, heshima, kifupi yani kufanya kilicho sahihi. Jamani, mimi naomba niishie hapo, nimeongea vitu vingi, ila tu kwa hitimisho niseme utumishi wa umma ni mfumo ambao umewekwa na serikali. Kila idara kwa nafasi yetu tunazingatia sheria, kanuni, taratibu na miongozo, tuendelee kuifuata, sawa eh? Ili tuweze kumheshimisha na kudumisha, ili huduma bora iliyokusudiwa na serikali iweze kutolewa kwa wananchi wetu. Maji oye! Maji oye!